Baada ya vita ya Dullah Makabila pamoja na Haji Sunday Manara akiwekwa kati pale, huyu mkewe kipenzi na Haji mwenyewe Sunday Manara ambaye alikuwa ni kipenzi pia cha Dullah Makabila. Sasa hivi Dullah Makabila anachokifanya, ameahidi kuachia video clip ambayo inaonekana na inasadikika ni video ya faragha, video ambayo huenda walikuwa wawili chumbani wakifanya ya kwao. Watu maarufu wamemjia juu Juma Lokole wakimuomba aongee pia na Dullah Makabila, lakini pia ukiachana na Juma Lokole mwenyewe, yeye mwenyewe pia ameomba Dullah Makabila asiachie hii video. Baadhi ya watu nafikiri tayari wamekwisha anza kuitazama, kimuonesha huyu Zaiylissa ambaye ni mkewe na Haji Sunday Manara kwa sasa hivi, though bado hawajafunga ndoa. Ndio hivyo tena, tumeona juzi wamevishana pete, lakini Uswahilini bana, sisi hata mchumba, mpenzi, baby, honey, sweetheart, bana, sisi humuita mke tu, hata kama tupo kwenye pendo pale mwanzoni, sisi tunakuita wife, si ndio? Kuna moja kati ya kauli ambayo naipenda ni just a joke, lakini watu wanaipenda kuitumia. Wanasema mnashindwa kupata wanaume wa kuwaoa kwa sababu taarifa zenu mbinguni tangu mkiwa watoto zinaonekana mliolewa na kuoa, ile kuitana mume na mke mkiwa wadogo. Bana, jichunge, ukiwa na mpenzi muite mpenzi tu, mume hii wanasema maneno yanaumba, but I don't know haya maneno huumba kwenye shida tu, mbona haiumbi kwenye kuokota milioni pale nje bana. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda kwenye hii story. Utasikiliza baadhi ya watu. Nimeona pia dada yetu bana Pakiri Story ameandika hapa huu ujumbe, acha nikusogezee. Yeye anasema Dullah asije akaachia video mbaya, atajiharibia sana na ataishia pabaya. Huu ni ujumbe mzuri nafikiri kutoka kwa Kerry Story. Tangu nimjue Keri bana ameongea point kubwa sana. Unajua kama Dullah Makabila anakwenda kuiachia hii video sasa. Anyways, wakati nakujuza juu ya hiki alichoandika Kerry Story, ni kujuze tu hapa kwenye ujumbe wa Juma Lokole alivyoandika ni kama ameshaiona hii video. Yani nahisi ameiona. Yani kuna baadhi ya watu ndio hivi tena wameanza kuiona Dullah ni kama anatumia watu. Sasa Juma Lokole amesema please Dullah usiwatumie watu please mama. Anasema please mama, mbona jiji linaenda kuungua sasa? Anasema mie tena nashutumiwa kila kitu nilichokiona kimeniumiza macho. And I think unaona alichoandika Juma Lokole. So ni kama ameshaona. Ndio maana anasema nilichokiona mie kimeniumiza macho. Kuna sehemu pia Juma Lokole amesema sasa tutaona yasiyotakiwa kuyaona. Unaweza kumshauri Dullah Makabila kwenye hiki ambacho anataka kukifanya kwa sababu I think kama itakuwa sio poa. Kwa dawa yao pia unasema jamani, msinilize, kuachana sio vita, ishi vizuri na ex wako, kuna kesho kumbuka. Kwenye sheria za nchi yetu pia moja kati ya kosa kubwa ambalo haliruhusiwi kulifanya, hii ichukue pia mwana Hot Chamber, kama wewe pia una ex wako mmezinguana or what, usijaribu pia kuvujisha vujisha picha zenu ambazo mlikuwa mna capture mkiwa pamoja and leo unataka kumdhalilisha, basi unataka kuzivujisha. Endapo itabainika na ukaweka mtukati, sijui sisi hatutakuwepo. Maybe Dullah amejipanga na mafaini, anajua kabisa hii kesi bana, mimi nachomokea sehemu fulani. Unaweza kusema niliibiwa simu, unajua zile. Hiyo ndio wengi huwa mnaitumia hiyo. Sema niliibiwa simu yangu bana. Kwa hiyo Dullah bana anaweza kuwa asizuirike, sema simu imeibiwa, mimi ningefanyaje? Bana, vitu vinaendaga hivyo siku hizi. Sijatoa njia ya wewe kuitumia unapotaka kufanya huu upuuzi, ila huwa naona hawa nao wanajitakia vitu vingine bana. Anyways bana, kama litatokea litokee tu, si tujione burudani tukalale. Kuna sababu gani ya wewe kurekodi haya mavideo na mapicha mkiwa faragha? Yani I don't know. Huwa nawaza sana na sipati jibu. Kuna time naona kama hatusiwe na huruma na hawa watu, hebu yao yanawakuta majambo tu. Inakuwaje mtu na jamani, I don't know how to speak, but anyways, embu tupeni bana burudani, si tuendelee zetu kuenjoy. Tumechoka, tunatetea kila siku, tunachoka. Wewe Zai naye ilikuwaje ukakubali mpaka mnarekodiana hizo video leo? Kiko wapi Dullah anataka kuweka vitu hadharani? Huenda Dhai pia anajua kama Dullah anazo hizo video. Nimesema pia licha ya kwamba Dullah inaweza kumletea kesi, lakini akivujisha ndio atakuwa amevujisha. Si tumeona kilichotokea kwa kina Chuma cha Chuma. Mimi nachoka bana da. Kuna muda hata vibe ya kuzungumza pia inakuwa kama inaniisha hivi, manake hello, Unawaza hata hujui mtu kawaza nini kufanya hivi. Anyways, mimi naitwa Samba bara, hapa ni Hot Chamber, endelea kuenjoy.